Na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa, kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nitumie nafasi hii kukushukuru kwa kunipa fursa, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa na healthy discussion ambayo inaendelea ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, niseme tu mimi ni mbunge wa awamu ya pili. Katika ripoti za CAG ambazo nimewahi kuona zikijadiliwa openly, transparently na healthy, hii ni mojawapo ya ripoti ambayo nimeona katika kipindi changu cha pili ndani ya ubunge. La pili, Mheshimiwa Spika, nitaka tu nimhakikishie Mheshimiwa Boni kwamba mawaziri hatuko sehemu ya kulinda ubadhirifu wala hatuungi mkono uhalifu wowote unaofanyika. Mheshimiwa Spika, la jumla, CAG ni jicho na ni jicho la bunge lako kwa maana ya oversight function, lakini vile vile ni jicho kwa sisi tuliopewa responsibility kuweza kusimamia na kuhakikisha tunachukua hatua kulinda rasilimali za nchi yetu. Mheshimiwa Spika, pale CAG anapokabidhi ripoti kwa rais na inapokuja bungeni na tunapotakiwa kwenda mbele ya kamati, serikali tunachukua hatua. Mfano, Mheshimiwa Spika, CAG katika ripoti hii ya mwaka 21-22 amezungumzia swala la mfuko wa pembejeo kwamba kuna non-performing loans za zaidi ya bilioni 21 ambazo hazijakusanywa, na CAG ametoa recommendation, na kamati yako Mheshimiwa Spika ya PIC imetoa recommendation. Moja ya recommendation iliyotoa ni kwamba baadhi ya madeni tuyafute, lakini sisi kama serikali tunachukua hatua gani ili kuweza kusimamia ya rasilimali za umma? Moja, Mheshimiwa Spika, kama serikali tumefanya mabadiliko ya taasisi yetu ya mfuko wa pembejeo. Tumeondoa viongozi waliokuwa wanasimamia taasisi zile na tumechukua professionals ambao wengine ni credible. Sasa hivi DG wa mfuko wa pembejeo ni former chief executive officer wa benki ya Ecobank. Tumemwomba rais, tumemtoa private sector, tumemleta tumkabidhi ule mfuko ili aweze kutransform, na mfuko ule ni muhimu kwa uchumi wetu na sekta yetu. Lakini hatua ya pili, Mheshimiwa Spika, mfuko wa pembejeo wote viongozi na wasiokuwa viongozi waliutake advantage, na CAG kasema na ametoa maelekezo, na sisi katika hatua ya kufuta madeni hatuendi kufuta madeni kwanza, tunataka tu recover fedha, na toka mwezi wa tatu walivyosubmit ripoti tumeshakusanya zaidi ya 1.4 billion, na baadhi ya wabunge wadaiwa tumeshawaletea notice na watumishi wa umma na viongozi wastaafu, na sasa tunaenda kuwasajili kwenye Credit Reference Bureau ili wakose uhalali wa kukopeshwa kwenye sekta yoyote ile nje katika uchumi mpaka waje walipe hela za umma walizokopa katika mfuko wa pembejeo.
Mheshimiwa Waziri, wako wabunge wanadaiwa na huo mfuko?
Ni kweli, yes, Mheshimiwa Spika, wapo na wako hapa kwenye orodha ninayo, na ukiniruhusu naweza nikawataja.
Nimetaka tu hilo wabunge wafahamu, maana watu tunaposema CAG ameenda huko kukagua akakuta madeni makubwa, alafu na sisi tunadaiwa humo. Tuwe wa mfano, maana sasa tunawazungumzia wengine huko, sisi wenyewe hatufanyi.
Na Mheshimiwa Spika, orodha na Mheshimiwa Spika, tunakuletea rasmi formally ili wakati wa gratuity tuweze kurecover zile hela.
Muda wako unalindwa Mheshimiwa Bashe, endelea na mchango wako. Nilitaka tu kujua hilo, asante.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, eneo la pili ambalo kamati ya PAC, Mheshimiwa Spika, na bahati nzuri kamati ya PAC, makamu mwenyekiti wa kamati ni aliyekuwa bosi wangu, na sisi ametupa ushauri kwenye kampuni ya TFC.
Taarifa.
Spika.
Taarifa.
Inatoka wapi taarifa? Mheshimiwa Bashe, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Hamis Taletale.
Niko naomba kaka yangu Bashe, ile listi uliyoishika ungeitaja kidogo, tungejua umuhimu wa CAG.
Hebu hiyo orodha niletewe hapa mbele Mheshimiwa Waheshimiwa Bunge, niletewe hiyo taarifa. Nataka niletewe kwa sababu na nyinyi humu ndani mkichangia kuna watu mnawataja. Na nyinyi kuna watu mnawataja. Kwa hiyo ngoja niletewe hiyo taarifa nione ukubwa wa tatizo. Asante sana. Mheshimiwa Waziri, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Spika, taarifa ninayokukabidhi ni ya baadhi ya waheshimiwa wabunge waliokopa wao binafsi, lakini vile vile baadhi ya wabunge waliowadhamini wananchi wao kama garanta, lakini vile vile baadhi ya viongozi wastaafu. Kwa hiyo hii hapa. Mheshimiwa Spika, tatizo linalokabili mfuko wa pembejeo katika nchi yetu katika swala la kukopesha linakabili vile vile Tanzania Investment Bank, lakini vile vile linaikabili benki yetu ya kilimo, na tumeomba Mheshimiwa Spika, katika eneo la benki ya kilimo nao tukuletee listi ili uweze kutusaidia na TIB uweze kutusaidia kupitia ofisi yako Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ambalo nataka nichangie ni eneo la maoni ya kamati kuhusu TFC. Nataka niwahakikishie kamati tumechukua recommendations za CAG kuhakikisha kwamba kampuni yetu ya mbolea inanunua moja kwa moja kutoka kwenye source na inafanya trading. Na Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja kwamba serikali isifanye biashara. Nataka niwaombe waheshimiwa wabunge, duniani kote serikali inafanya biashara. Tunachotakiwa kujiuliza, taasisi za serikali zinazofanya biashara zinafanya biashara efficiently and effectively? Kama hazifanyi, ni kwa nini hazifanyi? Mfano TFC, Mheshimiwa Spika, TFC tuliua wenyewe, tukaua viwanda vya kuchakata mbolea, tukavibinafsisha kwa bei holela, lakini leo tumeona umuhimu na sasa serikali imeipatia TFC zaidi ya bilioni 110, na leo tunavyoongea TFC inapakua zaidi ya tani 50,000 katika bandari ya Dar es Salaam kuingiza katika soko la mbolea katika nchi yetu. Na tumefanya mabadiliko kutokana na recommendations za mkaguzi za CAG kwamba tufanye mabadiliko ya management.
Taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Tumefanya mabadiliko ya management, imeundwa bodi, tumeweka CEO mpya, tumeweka commercial director mpya, tumepeleka director of finance mpya wenye uwezo.
Taarifa.
Mabadiliko ya sheria ya procurement yakiifunga miguu TFC kucompete sokoni.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Tumechukua hatua hizo ili TFC iwe competitive sokoni, na hivi sasa
Haya, asante sana Mheshimiwa Bashe. Kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kandege.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Taarifa ambayo nitaka nimpe Mheshimiwa Waziri pamoja na mchango wake mzuri juu ya sisi kuwa taasisi za serikali, kwa mfano TFC, ni kwamba waliagiza mbolea lakini yakaja maelekezo wauze below price. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hasara ilianza kupatikana tangu siku ya kwanza. Asante.
Mheshimiwa Bashe, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea na nakiri TFC na mashirika mengi ya umma ya nchi yetu yaliuawa because of political intervention na maamuzi ambayo ya kisera na policy ambazo hazikuwa homegrown policies.
Kwamba government should not trade. Hii ndio ilipelekea kuua, na kwa kuwa tumejifunza, ninaamini hatutoenda tena siku ingine kuichokonoa TFC katika nchi yetu. Sasa TFC tumeipatia fedha, inajenga blending facility Kwala, tumeinunulia eneo ikajenga blending facility ili kuwa competitive.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
La tatu, Mheshimiwa Spika, ambalo nitaka na mawili tu ya mwisho nimalize, Mheshimiwa Spika.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Maganga.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Spika, mchangiaji anachangia vizuri sana Mheshimiwa Waziri na ninamheshimu. Lakini kwenye taarifa iliyoko hapa mezani tunajadili ripoti ya CAG. Kuna watu wametajwa majina na wewe umesema kuna majina ya wabunge ambao ni wahusika pamoja na mawaziri. Sasa naomba afunguke kabisa waziri, aache kufumba macho tusije tukaua chama. Mheshimiwa Spika, asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, dakika moja, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie na kama dakika moja haijatosha nitakuomba unipe hata mbili. Mheshimiwa Spika, nataka nimalizie mambo mawili ya mwisho. Jana kwenye contribution ya waheshimiwa wabunge kuna jambo lilisemwa hapa kwamba ripoti ya Financial Intelligence Unit imeonyesha upotevu wa over 200 trillion shilling. Na mimi nimeamua kwenda kuichukua ile ripoti na kuisoma, kuangalia, nilistuka sana. Na mchangiaji alisema, na nukuu, kwamba fedha hizi zinahamishwa kupita mipakani. Technically ukijiuliza hiyo, ukifumba macho unaamini kuna maroli yanakatiza pale boda na mahela. Nimeenda kuchukua ile taarifa na ni vizuri Mheshimiwa Spika, sisi ni wabunge tuna communicate na wananchi nje. Ni hivi, Financial Intelligence Unit report ambayo summary yake hii hapa imesema hivi: taarifa za miamala ya fedha taslimu cash transaction ni 7313 yenye value ya hizo cash transaction, sio value ya hela tu, transaction thamani yake ukijumlisha ni 56 trillion shilling. Nini maana yake? Any financial analyst anatakiwa afanye analysis. Nini maana yake? Maana yake ni hivi, our economy is dominated with cash transaction. Nimeuza mahindi NFRA, ninalipwa cash, ninabeba naenda foleni benki na deposit. Financial Intelligence Unit wana capture zile data. Financial Intelligence Unit wamesema taarifa za miamala ya fedha kwa njia za kielektroniki 8784, thamani yake trilioni 200. Maana yake huko mtaani tunapeana keshi, tunalipana kwa M-Pesa, tunarushiana. Na leo kwa taarifa za Benki Kuu, ratio ya formal na informal ni 60-40. Tafsiri yake bado kuna keshi nyingi mikononi mwa wananchi huko ambazo hazimo katika mfumo rasmi. Kwa hiyo tunapoziona keshi zinatoka kwenye informal kuingia kwenye mfumo wa kibenki ni hatua nzuri kwa uchumi wowote unaokuwa.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa. Taarifa.
Waheshimiwa wabunge, kwanza taarifa zimeshafika tatu, lakini la pili, huu muda anaotumia waziri ni wa kumalizia sentensi ili nimwambie muda umeenda, kwa sababu saa hizi ni saa 8 waheshimiwa.
Yes.
Anapotosha, Mheshimiwa Spika, anapotosha anachokizungumza, sio purpose ya FIU.
Omba utaratibu, kama anapotosha omba utaratibu. Mheshimiwa Bashe.
Mheshimiwa Spika, ni la mwisho ni kwenye hii hoja, ninachotaka niseme ni hivi: tusichukue taarifa kwenye document na kufanya literal tafsiri translation, halafu kuzipeleka mtaani, zina confuse public. La pili, leo hapa Mheshimiwa Spika, na wewe naomba nikunukuu, umehoji kitu ambacho tunatakiwa tukijadili as a country, our governance system. Umehoji hivi, Baada ya Mheshimiwa Jerry Silaa kutoa taarifa kuhusu nafasi ya mbunge katika halmashauri, kwamba mbunge ni mjumbe wa kamati ya fedha, wewe ukasema kama mbunge ni sehemu ya kamati ya fedha ya halmashauri iliyotuhumiwa, tutakuwa hauwezi kujadili kesi inayokuhusu. Nini maana yake? Maana yake umefika wakati wa kufanya critical analysis ya roli ya mbunge kwenye halmashauri na namna gani anamsimamia accounting officer, na waziri anapokwenda kwenye PAC, PAC inamuita katibu mkuu, waziri hayupo. Nafika hapa ndani ya bunge ninahojiwa kwa kile ambacho walidifa kati ya PAC na waziri kwenye kikao ambacho mimi sijashiriki kama waziri.
Haya. Sawa, Mheshimiwa Waziri, hoja yako imeeleweka, na kwa sababu hiyo hoja yako imeeleweka, umeshatoa pendekezo kwamba umefika muda wa kufanya hilo jambo.
It's important. Namalizia Mheshimiwa Spika.
Hatuwezi kuchukua muda zaidi ya hapo.
Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na
Asante sana. Shukrani.
Mwongozo wa Spika.
taarifa za waheshimiwa wabunge.
Asante sana.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa Mheshimiwa Mpina.
Mwongozo, naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika. Waziri hapa alipokuwa akizungumzia miamala shuku ya trilioni 280, akasema kwamba miamala hiyo ya trilioni 270 ni miamala tu ya transaction za kawaida za wafanyabiashara hapa nchini. Mheshimiwa Spika, taarifa ya miamala ya trilioni 280, tena miamala shuku, taasisi yetu ya udhibiti na utakatishaji wa fedha haramu na ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi haufanyi kazi ya transaction za wafanyabiashara za kawaida. Unafanyia kazi miamala wanayoishakia kwamba ina mashaka na wanaanza kuifanyia uchunguzi. Kwa hiyo kitendo cha waziri
Sawa, ngoja ili mimi nijue aina ya mwongozo nitakaoutoa. Ni sehemu ya taarifa ya CAG ama ni wewe ulikuwa unatumia mifano yako ndo ile ambayo umejibiwa? Ni sehemu ya taarifa ya CAG?
ni
Ili nijue namna ya kujielekeza.
mwongozo wangu nimeuomba, mwongozo wako nimekuomba baada ya maelezo ya waziri wa kilimo kusema kwamba zimezungumzwa habari hapa,
Ni sawa. Sasa mimi pia sitaki kujiingiza katika jambo ambalo kwanza sina taarifa nazo, lakini naweza kutoa mwongozo kwa mujibu wa kanuni zetu. Ndio maana nakuuliza, ulipokuwa unachangia hoja hii ni sehemu ya CAG au hapana? Yaani hiyo ya Financial Intelligence Unit ni sehemu, yani hiyo taarifa ni sehemu ya taarifa ya CAG?
sio sehemu ya taarifa ya CAG
Sawa. Sasa waheshimiwa wabunge, kwa sababu uliruhusiwa kuchangia kwa namna ile, kwa sababu ni muda wako wewe, umeamua kutumia hiyo kama mfano. Lakini sasa Mheshimiwa Bashe anatoa ufafanuzi kwa sababu hilo jambo lilisemwa hapa ndani, na mimi nisingependa muda huu ambao tunataka kufanya maamuzi kwenye hoja ya CAG tujielekeze kwenye mambo mengine. Sasa mwongozo wangu kuhusu hilo lililotolewa, maadamu wao ulichangia, Mheshimiwa Waziri na yeye akatumia muda wake kusema kama kuna upotoshaji wowote, wewe tumia kanuni zinazohusika ili nilisemee jambo hilo ambazo zinahusu utaratibu. Hili la mwongozo wangu ni kwamba Mheshimiwa Waziri ametumia haki yake ya kutoa ufafanuzi ama kutoa maelezo kwa kadri alivyoona inafaa, kwa sababu hili liko nje ya taarifa za CAG, na yale ambayo niliyakubali huko mwanzo ni kwa sababu ndio walikuwa wanachangia wale, kwa hiyo niliyapata kwa sura hiyo, kama hili la Mheshimiwa Kasalali na Mheshimiwa Ole Shangai. Kwa hiyo haya mengine kidogo yanahitaji utaalamu, na mimi kama spika wenu sina utaalamu wa mambo ya Financial Intelligence Unit, sina. Kwa kuwa sina, lazima niwe na jambo linaloniongoza ili niweze kutoa maamuzi vizuri. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NI.
App ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store, au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance.